Sasa nimekamilika.
Wenyewe. Wenyewe huko.
Eh, pita. Ah.
Ah, vipi kijana?
Safi kwema.
Kwema za siku.
Nzuri.
Kwema lakini.
Kwema. Haya. Keti hapa.
Eh, vipi kijana wangu?
Safi.
Naona ninakuja nitafuta huyu rafiki yangu Idi, naona sijaja hapo kwake nganitembelea, vipi namkuta au sijamkuta?
Nani? Idi. Ah. Idi mimi kama alivyokuwa alishughuliki na mimi siwashughuliki hivyo. Mimi sijui walipo.
Ah, kuna ugomvi?
Hakuna cha ugomvi, toka.
Ah, subiri kwanza jamaa yangu, usiniambie nitoke. Subiri kwanza tuzungumze.
Najua hiyo. Azungumza.
Jamaa yangu mimi kuna kuja nitafuta Idi tu huku sasa hivi kwa sababu nina mipango naye. Kwa hiyo isije kawa ugomvi bure.
Hamuna Idi humu, nakwambia toka. Toka hivi sasa. Nyanyuka, nyanyuka, nenda, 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 nenda.
Ah, basi kijana wangu isije kawa ugomvi.
Hebu mkono nenda. Ah. We hakuna njia huko, kuna badala huko. Ehe. Oh. Eh, hiyo ndio njia hiyo. Pumbavu we. Sasa hawa hii ndio dawa yao. Nitawateketeza mmoja mmoja. Ah, kumbe hawanijui mie. Wache. Akambe aje tena.
Yule mtoto ni shenzi. Kaniaibisha. Naona aibu kwa kweli, lakini haya.
Yangu nataka nikuulize kitu.
Kitu gani hicho?
Naona toka juzi hapa nyumbani hali mbadilika sana. Twatishwa tishwa hapa nyumbani. Hata sijui chanzo ni nini.
Watishwa tishwa?
Ehe. Au wewe hujatishwa? Maana isijakuwa mie tu ninayefanya hivyo.
Hata mie mwenyewe siku hizi naona sikae vizuri na tishwa tishwa hivyo hivyo.
Sasa ninakuja hapa ili unipe wazo, tufanyeje? Tujue tufanyeje.
Hapo rafiki yangu mimi cha kukushauri kikubwa. Naona bora tuende zetu kwa mganga tu kwa sababu hili jambo lishaanza zamani kidogo, naona kila nikikaa naona sielewelewe mundani.
Kuhusu kwa mganga hilo halikuwa tatizo hilo?
Haliwi tatizo.
Maana mimi kwanza masuala ya kwa mganga, mimi huwa sina habari nao masuala ya kwa mganga. Lakini wakati kwa vile jambo hili lishakuwa, yani ishakuwa nkero kwangu au na kwako wewe, itabidi twende huko kwa mganga.
Ah, basi hamna shida kwa sababu ndio hivyo, japo hatupendi kwenda huko kwa mganga lakini ndio itakuwa ishatulazimu hii.
Lakini vipi tukizinga na wenzetu tu ili wakatupeleka huko kwa hali?
Ah, tukizinga na wenzetu itakuwa vizuri sana kwa sababu nao pengine inaweza kuwa na watishwa tishwa vile vile, waweza akatushauri zaidi.
Hivyo eh?
Aha. Au wewe unaje?
Ah, ndio. Kuzinga wenzetu itakuwa bora zaidi.
Salamu alaikum jamani.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Habari liyaumi.
Safi.
Safi tukwema.
Wama salama?
Salama salama.
Salama, habari za nyuma huko tokako?
Ah, habari za nyuma huko ntokako kingi mavi mingi na vundo. Jamaa mimi kwanza nenda.
Ah, subiri kwanza.
Ah, subiri kidogo.
Usiende kwanza.
Na.
Karibu kaa hapo, tuna mazungumzo na wewe kwanza.
Hivyo?
Ehe.
Ha, angalia huko, angalia huko.
Kaka.
Utakapoka popote. Kae hapo.
Ehe. Ha.
Sasa wewe bwana wajua mpaka sasa kuna moja mbili tatu.
Ehe.
Unaona eh?
Ehe.
Mpaka sasa tumekaa hapa mimi na huyu mwenzangu, tumekaa tunashaurizana kuhusu haya mambo ya kijijini hapa siku hizi yanayotokea.
Sawa sawa. Mambo ya kijijini kama yapi alo?
Hapa kijijini siku hizi pamebadilika sana, sivyo ilivyokuwa kama zamani. Unaona eh? Kuna sababu moja hapa kijijini siku hizi twatishwa sana.
Watishwa?
Ndio. Sasa ndo tukaona mimi na rafiki yangu hapa tunaongea, tunakaa tunashaurizana masuala ya kwenda kwa mganga. Sasa ndo tukaona kuwa tusiende tu peke yetu. Tumeona bora tuite na wenzetu ili tushaurizane kuhusu mambo ya kwenda kwa mganga.
Mshaita wenzenu?
Tushaita vipi sio ndo kwanza tuanza kukuona wewe hapa? Sasa wewe alionaje hilo swala?
Mimi kuliona kwangu mie kuliona silioni, lakini mimi nalihisi itabidi twende huko kwa mganga kwa sababu na mie mule bandani mwangu ninamolala. Huwa ikishafika mida ya usiku nishalala. Huwa vyanitokea tokea hivyo vijidude.
Vijidude vipi?
Vya kutishwa tishwa.
Ndio maana siku hizi hapa kijijini yani pamebadilika sana. Sio kama ilivyokuwa kama zamani.
Ndio, kama zamani kwa mpeupe sasa hivi pankuwa peusi.
Na huyu mwenzangu hapa jana ilimtokezea hiyo nini?
Kwa hiyo ndio ulipopita hapa tunaona na yetu kushauri tuangalie mapendekezo yako.
Au sio? Ndio.
Mema mapendekezo yangu mema mazuri, mbora twende huko kwa mganga tukatafute hilo la kwenda tafuta. Lakini je, hakutakuja kuwa na matatizo?
Matatizo kama yapi hapo yatakayotokea? Amba sisi tunda kule tuna matatizo.
Subiri, subiri.
Ehe.
Sasa huko kutoke tena matatizo yapi?
Wewe swala la kutokea matatizo sio tushakubaliana kama tunaenda kwa mganga.
Sawa sawa.
Basi hapa itabidi tuite hao wenzetu twende kwa mganga. Hapana mtu atakayejua, yani kama mfano kuna masuala ya ni hapana atakayejua. Tutatoka sisi wenyewe wetu hapa tunaenda kwa mganga, mambo tuamaliza.
Haya ni sawa sawa, lakini isije ikawa sie twende kwa waganga ikaja kuwa na sie ndio tunaojiunga kwenye vikosi hivyo tutishana navo.
Kama ndo tunaojiunga itakuwa sasa hapo itakuwa litokee la Mungu tu, lakini itakuwa tushapitisha ile wajibu tunaotaka.
Na kama itakuwa sisi tunaokwenda kule lazima atajulikana mbaya wetu.
Ehe.
Haya, mimi sina matatizo kwa hilo, tutafuteni hao wenzetu ili tuwaambie nao wajue.
Ndio.
Basi itabidi hiyo hivyo.
Ha, kuna jengine?
Jengine halipo kwa saizi, ilikuwa ni hilo tu.
Ehe, naona sasa hivi nakuta ndo kanatokeza huko wana kumfanya jua kali kweli.
Kijua kiko.
Wafanya jua kali latoka tutafanya vipi? Itabidi sisi tukae hapa hapa tuongee.
Maana mambo yanatokana roho.
Maana mote hamfai saizi. Kila tupitapo pana watu nataka tuongee siri ili kila mtu asijue.
Hili wakati litakuwa siri. Tutafutaneni tuambiane.